Baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga na wadau wa soka nchini Tanzania walihitaji kuweza kufahamu mustakabali wa Djuma Shabani Soda ya Bemba katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu tunafahamu ya kwamba klabu ya Yanga iliweza kutoa orodha ya wachezaji wao ambao watakwenda kuitumikia katika msimu wa mwaka wa 2023-2024 na Djuma Shaban hakuwepo katika listi, lakini taarifa rasmi imeshaweza kutolewa. Djuma Shaban na klabu ya Yanga mambo yameenda sawa. Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kufahamu, je, nini hasa ambacho kimeweza kuendelea baina ya klabu ya Yanga na mlinzi wao wa kulia. Hapa namzungumzia Djuma Shaban Soda ya Bemba. Ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Kupitia ripoti ambayo nimeweza kuipata ni kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africans imemalizana na mlinzi Djuma Shaban mara baada ya kumpa barua ya kumtambulisha kama ni mchezaji huru ili akatafute changamoto sehemu nyingine. Iko hivi, klabu ya Dar es Salaam Young Africans tayari wamempa release letter. Hii inatambulishwa kwamba mchezaji huyu ameweza kuachana na klabu ya Dar es Salaam Young Africans, na ikiwa mchezaji ataondoka katika klabu bila kupata release letter hawezi kusajiliwa katika klabu yoyote ile. Hivyo Djuma Shaban, ikiwa dirisha linaelekea kufungwa mwishoni mwishoni, ameweza kupata release letter, ambapo moja kwa moja anaanza kutafuta klabu nyingine ambayo atakwenda kuitumikia. Ikumbukwe tu kwamba Djuma Shaban aliweza kuomba kuondoka yeye mwenyewe, lakini klabu ya Yanga walikuwa bado wamemzuia. Na ikumbukwe tu kwamba Djuma Shaban mkataba wake ulikuwa utamatike mwaka wa 2024, lakini klabu ya Yanga imeweza kumfanyia uungwana kwa sababu aliweza kuomba na imeamua kuweza kumwachia dakika za jioni aweze kutafuta timu. Hivyo kuanzia hivi sasa Djuma Shaban ni mchezaji huru, hahusiki tena na klabu ya Dar es Salaam Young Africans.